Baby, you're mine. Baby, you're mine.
Msanii Quick Rocka ama Switcher kama anavyotambulika sasa amesema kuwa baada ya kumiliki studio yake mwenyewe, mpango wa kuwasaini wasanii kwa upande wake upo, lakini sio kwa sasa kutokana na kazi hii kuhitaji kujipanga zaidi. Rapa huyu afunguka zaidi kuhusu mpango wake huo unaotarajiwa kuanza hapo mwakani.
Because kumsaini msanii inahitaji pesa, kuna videos, kuna audio promotions, kuna yeye mwenyewe muonekano wake abadilike. Unapomsaini mtu, mimi kama mimi nataka nimsaini msanii ambaye hajawahi kusikika, ni mpya kabisa. So, mwakani Mungu akijalia naweza nikaanza na msanii mmoja au wawili.
Vile vile wakati mpango huu uko katika mchakato, Quick Rocka akagusia suala la mkataba wake na MJ Records iliyo chini ya producer Master J.
Nini, MJ is like my godfather. Huwa napenda kumuita godfather wangu wa muziki. Yaani ni kama bro yani. Chochote ninachofanya lazima nimshirikishe. Kwa mfano kama studio nataka kununua kitu fulani, labda kubadilisha sound. Boss hapa nikifanya hivi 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 hivi. Ananiambia yeye hapo bali that's a nice move.
Ziara kubwa ya muziki ya Kilimanjaro Music Tour mwaka 2014 imekwisha shusha majeshi yake Dodoma, ambapo kesho itashushwa show kali katika viwanja vya Jamhuri. Jukwaa itatikiswa na mastaa wanaotikisa game ya muziki hapa Bongo, akiwepo mwanamuziki Christian Bella, Rich Mavoko, Madi, Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, Mwana FA, Mwasiti, Shilole, Weusi, Izo Business na Ben Pol. Kama kawaida, milango itafunguliwa saa 10 jioni na kiingilio katika show hii kali ni shilingi 3,000 tu, ambapo mlangoni unazawadiwa kinywaji kimoja bure. Dodoma mpo tayari? Maana hisi ya kukosa kabisa. Tukutane katika uwanja wa Jamhuri Jumamosi hii ambayo ni kesho. Kili Music Tour, zungusha kikwetu kwetu.
Look at me baby, sijala pasachi, kiatu kitenge cha kaki, nacheza sholo, bibi anakula ugoro, babu.
Mtayarishaji video mahiri Abbas Adam pamoja na timu nzima ya Mac Media inayomsimamia msanii wa Bibi wametangaza ziara kubwa Afrika Mashariki. Abbas afunguka zaidi kuhusiana na ziara hiyo ya Afrika Mashariki, ambapo kesho watasafiri kuelekea jijini Nairobi nchini Kenya kwa lengo la kumtangaza msanii huyu na pia kufanya kolabo kadhaa na wasanii kutoka nje ya mipaka ya Bongo. Huyo ndio Abbas Adam. Tumsikie.
Okay, safari ya Nairobi itakuwa siku ya Jumamosi. Tutaondoka hapa management nzima pamoja na Wabibi. Nia na madhumuni ya kuelekea Nairobi ni kwenda kufanya marketing ya nyimbo yetu hii pamoja na video yetu, jaribu kuangalia uwezekano wa kufanya collaboration na wasanii wa kule. Hatujachagua hasa kwenda Nairobi, lakini ni mojawapo ya sehemu ambazo tunaenda. Kwa ni sehemu nyingi tutaenda kufanya marketing Kampala, tutafanya South Africa. Nia na madhumuni kuweza kupata recognition ya kuweza kutambulika kimataifa zaidi. Safari itachukua kama wiki moja, tutakaa kule kwa muda wa wiki moja. Sisi kama sisi tulikuwa tumefikiria watu kama P Unit ni watu wazuri ambao tunaweza tukafanya nao collaboration.
Kutoka Mbagala Kongowe tunagombania kutoka 14 Afrika One Love.
Yeah, unaendelea kupata burudani hapa EastAfricaTV. Smith Dominic Nyalifa rocking EATV kama kawa nipishe njia vroom, here I come. Ni Friday. Friday people. Wacha tu yani ni bata bata batani mpaka kukuone wivu. Kuna washikaji hapa katika alafa vyetu wanasema toka pande za Bunju, Dar es Salaam ni wale wale vijana waadilifu wa kwanza kutoka kushoto Chuda Bad, wa pili Idi na watatu J Mcheda. Tunapenda kwa pala 5 Kush, Wizi Kisungula, chezea ini Zoe na Nyalifa watakuzima nzi. Na nakuzima kweli. Brother mwingine anasema call me Sir Kiba toka Bahi Dodoma. Napenda kwa Pahola 5 Mr Mikidadi Mtongola aka Bala, DJ Chami Dogo Chilo Junior Katutu akiwa Ndanda, Mwalimu Frankie Ndupo na Mr Masanga. Masanga mshikaji wangu. Kuna brother mwingine anasema inakuwaje Nyalifa? Mimi nasema niko poa sana mshikaji wangu. Anasema it's your boy Metusela from A Town Usa River, Usa Arusha kule. Mpo hala 5 kwa masala zangu Chief Robbie Joseph, bila kumsahau shemu wangu Joyce pande za Mangusha. Nyalifa wauwezi hala 5. Nitawa kwa burudani lakini si vinginevyo, au si? Ni Friday. Yani ni mshikaji wangu leo kuku wote wakimbie kwa wivu, maana bata ndo anachukua siku yenyewe.
Hai, naitwa Catherine, natokea pande za Isyesye na hapa hai marafiki zangu ya Heli, Mati na Angelista, na sisahau kumsalimia kakaangu Junior na Mnyapala. High five.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.